Ameyasema hayo mkurugenzi idara ya maendeleo na ushirika, afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Khamis Daud Simba, wakati akifungua mafunzo ya kuwajengea uelewa wanachama wa chama cha ushirika cha Raudha Cooperative katika shughuli za ukaguzi wa fedha za vyama vya ushirika, mafunzo yaliyofanyika katika ofisi za Meli Nne Saccos Bank Kwerekwe, wilaya Magharibi B, Unguja. Mkurugenzi huyo amesema vyama vya ushirika vina wajibu wa kutoa mafunzo kwa wanachama wao ili kuwajengea uelewa wa kugawa majukumu ya utendaji wa kazi ndani ya vyama hivyo.
Na moja ya siri ili taasisi hizi ziwe muhimu, basi zinahitaji kuwe na uelewa. Viongozi, wanachama na watendaji wanapaswa kupewa mafunzo ya kutosha ili waweze kuelewa vipi taasisi hizi zinaendeshwa. Kwa upande wa watendaji, wanahitaji wapewe mafunzo ya kutosha ili waweze kujua vipi shughuli za kuongoza, meneja majukumu yake, katibu majukumu yake, washika fedha wana majukumu gani. Kwa hivyo mambo haya ni muhimu sana, na umuhimu wake mkubwa unasaidia sana kuwawezesha watendaji kufanya shughuli zao kwa mujibu wa miongozo ya sera na sheria zinavyoelekeza.
Rajab Ramadhani Mzee ni mwezeshaji wa mafunzo hayo, akawaelezea vijana hao umuhimu wa mafunzo hayo.
Utaangalia vitu ambavyo vimo mule vinatakiwa ndivyo, lakini pia utakuwa na tiki na unatiki katika daftari la fedha, unatiki katika daftari la leja, na hapo utakuwa tayari unathibitisha, kwa sababu lengo la mkaguzi ni kuthibitisha kama zile taarifa ziko sahihi ama la.
Nao baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo wamesema wanaamini kupitia uelewa walioupata utawawezesha zaidi kufanya kazi kwa weledi na ufanisi mkubwa katika utekelezaji wa majukumu yao, sambamba na kutoa pongezi kwa kuishukuru Idara ya Maendeleo ya Ushirika kwa mashirikiano makubwa wanayoyatoa kwa vyama hivyo.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa mafunzo haya, nimeyapokea vizuri na nitayafanyia kazi, kwa sababu tayari unapata mafunzo, unapokwenda kule katika vile vitengo vya ukaguzi, unajua wewe mwenyewe unaenda kufanya nini, vile vile unaenda kile ambacho unaenda kukikagua, unajua unaenda kukagua nini. Bila ya kupata mafunzo unaenda kukagua, pengine hujui kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Vile vile na wale wana kikundi na tutakuwa tuko tayari kuwapa elimu fulani, kwa sababu wengine pia hawana elimu na vile vikundi vyao ambavyo wanaviendesha.
Katika kuunga mkono kasi ya uchumi wa bluu wa awamu ya 8, moja kati ya vitu ambavyo vinapewa vipaumbele ni kuweza kuapply ule utaalamu katika ufanyaji wetu wa kazi. Tunashukuru sana support kubwa ambayo tunapata kutoka katika idara yetu ya vyama vya ushirika katika kutuandalia pamoja na kutuhamasisha ufanyaji kazi kitaalamu zaidi. Moja kati ya mafanikio matarajio makubwa ambayo tunatarajia kuyapata katika mafunzo haya ni kuleta utofauti na kutatua zile changamoto ambazo zinajitokeza katika utendaji kazi wa vyama vya ushirika.
Vikundi vya ushirika vinatambuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na inaamini kuwa ni moja kati ya njia za kuwatoa wananchi katika hali duni za kimaisha. Saadam Seif, ZCTV, habari.